Tully, shukrani sana kwa kutenga muda wako na kuweza kuzungumza na sisi. Nianze kusema hongera sana kwa tuzo ambayo umeipata. Tutaizungumzia zaidi, lakini
Asante sana.
siku umesikia umepata tuzo ambayo imesoma mstari mmoja na rais wa nchi, ulijisikiaje?
Asante sana Kasalim. Kusema kweli ilikuwa ni furaha kubwa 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 mno. Sio kwangu mimi tu, kwa timu yangu pamoja na benki nzima ya CRDB na uongozi mzima. Nafikiri mmeniona mkurugenzi mtendaji aliniita specific, tukapiga naye picha ile kumbukumbu na yeye kuonyesha furaha yake. Kwangu na familia yangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana kusomwa mstari mmoja na kiongozi ambaye mimi namthamini, nampenda, namwita rafiki na ambaye namchukulia kama sehemu sio tu ya historia ya nchi yetu pendwa ya Tanzania, lakini ya dunia, akiwa ni kiongozi mwanamke ambaye ameingia nchi ikiwa katika msuko msuko, sio yani msuko msuko sio vita, lakini ikiwa katika majonzi, akasimama imara, akaiendesha nchi na sisi wote tunaona mafanikio yake. Hiyo ndio kwa Kiingereza tunasema the strength of a woman. Alafu she's a leader. Kwa sababu kiongozi ni yule mtu ambaye anaweza kuongoza wakati kila mtu kachanganyikiwa, lakini yeye amesimama firm, ana vision yake, anajua nini cha kukifanya na kuwafanya watu wote waweze kufollow na kualign na kutekeleza.
Tukiangalia, ukitaja majina ya wanawake 10 wa shoka Tanzania, jina lako lazima litakuwepo, lakini na hakika haikuwa safari rahisi. Ukiangalia nyuma, wakati unakuwa, ulidhani utakuwa hapo ulipo leo?
Nitasema hapana na nitasema hapana na ndio, nitaielezea. Nilibahatika kusoma shule ambayo ni ya boarding. Nilikuwa mtu mwenye aibu, inaitwa wakati ule ilikuwa inaitwa St.
Shule gani?
Mary's Convent School ambayo sasa hivi inajulikana kama Kifungilo. Nilianzia kuanzia shule ya msingi. Nilikuwa mtu mwenye aibu sana sana, nilikuwa sio msemaji. Walikuwa wananiita bookworm, nilikuwa napenda kusoma lakini mkimya. Hata watu niliosoma nao wengine wakiniona leo huwa wanashangaa. Ni safari ambayo mtu una change, unabadilika. Lakini katika process ya kukua kwangu, walimu wangu na viongozi wangu shule walikuwa wanaona talent ambayo mimi nilikuwa sina. Nikiwa shule ya msingi nilikuwa head girl. Kwanza primary nilikuwa assistant head girl. Head girl alikuwa anatoka sekondari, assistant anatoka primary. Nikiwa sekondari nilikuwa pia kiongozi, lakini nilipokuja high school nikawa tena assistant head girl.
High school umesoma hapo hapo Kifungilo?
Hapana, high school nilisoma Zanaki. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wananiona na wanaona talenti yangu. Kuna siku alikuja mtu darasani akaitwa, "Tully, unaitwa ofisi ya mwalimu mkuu." Darasa lilikaa kimya. Yaani Tully anaitwa ofisi ya mwalimu mkuu, it's not normal kwa sababu Tully hapatikani kwenye matatizo, Tully hapatikani. Yaani
Buku hiyo.
yuko pale lakini huwezi ukamuona. Kwa hiyo nafikiri katika safari yangu kuna watu walikuwa wanaona my talent na niseme imeendelea hivyo. Nilipopata opportunity pia ya
Kwa hiyo ulivyoitwa kwa mwalimu mkuu ilikuwa ni nini?
actually nilikuwa napewa program ili niende nikaisome assembly.
Ehe.
Lakini mara nyingi ilikuwa ikifika assembly mnapewa mnaisoma. This time mwalimu mkuu alikuwa anaitwa Mama Lema, alikuwa anaenda kwenye family issue, kwa akaniita ili niweze kucoordinate on behalf. Kwa ile kwamba unaitwa ofisi kwa mwalimu mkuu, unajua ukiitwa ofisi kwa mwalimu mkuu watoto wanajua kuna tatizo, so kila mtu anasema what happened, ni nini kimetokea leo. Kwa hiyo kumbe ilikuwa tu ni jambo jema na liendelea. Kwa hiyo nilichokuwa najaribu kusema ni kwamba katika maisha unaweza usijione wewe, lakini unakuwa na watu ambao wanakuona na wanakusaidia na wanakupush kwenda beyond your limit, na kukuza talenti yako.
Wakati unakuwa ulikuwa unataka uwe nani ukiwa mkubwa?
Wakati nakuwa nilikuwa na mwanzoni nilipokuwa Kifungilo nilikuwa napenda sana kuwa nun. Nilikuwa nataka kuwa sister kwa sababu nilikuwa nampenda sister mmoja alikuwa anaitwa Sister Monica, Mungu amrehemu. Alikuwa very kind, very friendly na nilikuwa namuona kama role model na nilikuwa mara nyingi nawahi naye kanisani kwa ajili ya kufanya yale maandalizi. Kifungilo kwa kuwa tulikuwa ni shule ya Katoliki, tulikuwa tuna siku 3 za kwenda kanisani. Kwa unamuona anavyochangamka, anavyoimba. Bahati nzuri sikuwa na sauti nzuri, kwa hiyo wakati wa kuimba kidogo nilikuwa wanani manage, lakini ndio alikuwa role model yangu. Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba shule ya Kifungilo ilikuwa inaongozwa na masista wanawake. Tulikuwa na father mmoja, Father Peter, tulikuwa na bruda mmoja na tulikuwa na baba mmoja ambaye yeye ndo alikuwa kama na manage mashamba na shughuli zote activities za ujenzi, alikuwa anaitwa Baba Hasani. Kila kitu kilikuwa kinafanywa na masista, na hao masista walikuwa masista wa Kidachi ambao hata gari ikiharibika walikuwa wanatengeneza wenyewe, matrekta ya kulima walikuwa wanatengeneza wenyewe. Kwa hiyo walionikuza mimi, kwa sababu sehemu kubwa ya maisha yangu nilikuwa boarding school, walikuwa ni masista wa Kidachi ambao walikuwa very very strong
Kwa hiyo ilikufundisha kujitegemea na kujisimamia wewe mwenyewe.
kabisa. Yeah.
Sasa hawakuwa sister, ikawaje uko benki?
Baada ya hapo nikabahatika kwenda Korogwe shule ya sekondari. Maisha yalikuwa tofauti kidogo kwa sababu ukitoka Kifungilo alafu ukaenda Korogwe, wakati ule ulikuwa ukifaulu wanakupeleka shule za karibu.
Tofauti.
Maisha yalikuwa kidogo tofauti, ilikuwa ni shule ya kilimo, ilikuwa shule ambayo environment yake ilikuwa tofauti. Baadaye nikabahatika, wazazi wangu walipelekwa Mozambiki. Kwa kuwa walikuwa Mozambiki wanaongea Kiportugizi, nikapelekwa Swaziland kusoma. Swaziland watu wako very, nitasema very free, very open. Kuna a lot ya michezo ya kuigiza na drama na nini, so lazima uparticipate, kila mtu aparticipate. Kwa nikaanza ku open up zaidi na kujifunza kucheza, kuongea, kuparticipate katika all activities. Yani hawakuachi nje chochote kile, whether unafanya vizuri au nani ina nani. Kwa hiyo ikani open up, alafu baadaye ndo nikarudi Zanaki, lakini nilikuwa katika process ya ku open up. Nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa degree yangu ya kwanza, na pale pale nikarudi tena kufanya masters.
Ulisoma nini sasa chuo kikuu?
Chuo kikuu nilisoma Public Management in Economics, alafu masters nilifanya MBA in Marketing.
Kwa hiyo Tully tulianza kumuona akiwa Mbabane Swaziland, huyu Tully tunamuona kwenye vyombo vya habari, ndio huyo tulimuona.
Alikuwa bado. Alikuwa bado, alikuwa ana transform, lakini alikuwa bado.
Lakini hapo ndo ukaja kujua kwamba nina uwezo kumbe wa kufanya hivi, nina uwezo wa kufanya hivi
Exactly, yani naweza nina skills ambazo naweza kuzifanya, kuna vitu ambavyo naweza kuvifanya. Ni kwa sababu pia ya environment na opportunity ambayo ilikuwepo. Tully ambaye mnamuona leo amejengwa na vitu vingi, yani ile accumulation ikafika sehemu ndo ambayo mnaweza mkaiona leo. Nilipata bahati ya kuajiriwa na benki ya CRDB.
baada ya kumaliza chuo.
Baada ya kumaliza chuo nilienda kwenye project. Ile project ilikuwa ni ya World Bank ambayo ilileta mita za luku, prepaid mita hizi za TANESCO. Mimi nilikuwa nafanya chini ya mshauri wao ambaye alikuwa anaitwa Conlog. Tulikuwa pale Ubungo, ile ofisi ndogo. Kwa hiyo tulikuwa pale na pale labda palinifungua zaidi kwa sababu kazi yangu ilikuwa ni coordination na kuelimisha. Kwa hiyo nilikuwa naandaa material zile za kuelimisha, unazitoa, unatafsiri kutoka lugha ya Kiingereza unaleta lugha ya Kiswahili, alafu nilikuwa nazipeleka ofisi ya TANESCO pale Mikocheni ili ziweze kuendelea. Kwa kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunaifanya ni kuja na program ambazo ujue kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania mtu alikuwa anaambia unalipia umeme kabla hujautumia. Ilikuwa kazi kubwa sana.
Ilikuwa kazi kubwa kwa sababu tulikuwa tumeshazoea simu.
Kwa ile kazi ya kuelimisha na kuzunguka ndio ikaanza sasa kunifungua kubuild confidence ya kusimama mbele ya watu wengi usiowajua. Ukiwa shule ni marafiki, ni watu unaongea nao na sio that serious. Lakini sasa kuanza kuongea na kuweza kuwaelimisha watu. Project ilichukua miaka 2, baadaye project ikakabidhiwa TANESCO. Nikaletwa TANESCO kwa muda baada ya kumalizika kwa ile project. Sasa pale kama wote tunavyofahamu, TANESCO ni chombo cha, nasema ni technical organization. Mimi ni mtu wa marketing na public speaker. Kwa hiyo nikaambiwa uende utumishi, nikasema hapana, naomba nisiende utumishi, ninataka nianzishe kitengo cha marketing. Sasa unaanzisha kitengo cha masoko, wakati ule TANESCO wao huduma kwanza, mahitaji ni makubwa kuliko wanachoweza kukitoa kwa wananchi wengi. Nikaomba, nikapata, nikaandika paper, nikapata opportunity ya kuipresent kwa mkurugenzi mtendaji, ambacho kilikuwa kitu ambacho hakijawahi kufanyika TANESCO. Ombi langu likakubaliwa, kikaanzishwa kitengo cha masoko, na kama historia TANESCO wanayo, wataona kile kitengo kilianzishwa, wazo lilitoka kwangu na ambacho kiko mpaka leo, lakini mkurugenzi akawekwa engineer. Mimi nikaa na ripoti chini ya mkurugenzi. Engineering na marketing engineer, they speak less, marketers tunaongea zaidi, positioning inakuwa vitu vingi na reasoning inakuwa ya engineering. Kwa bado nikawa na urge na kiu kikubwa cha kuendelea kufanya issue zangu za marketing. Nilikuwa natumia muda mwingi sana kusoma, nilikuwa nashinda British Council pale kwa ajili ya kusoma vitabu, kufanya nini, kwa dream nyingi, nataka nikasome nje na
Kwa nini ulikuwa unafanya hivyo sasa? Maanake tayari umetoka chuo, tunafahamu ukitoka chuo umepata kazi.
ya
Kwa nini uendelee nini kilikuwa kinakusukuma wewe?
kwa sababu moja, naamini kwamba kujifunza ni kila siku na bado nafanya hivyo.
Bado unafanya hivyo?
Na kujifunza sio tu kukaa darasani, unajifunza kwa watu, unasoma. Na sasa hivi maisha yamekuwa rahisi sana. Wakati huo ilikuwa lazima tuende British Council ndo kwenye vitabu, alafu kulikuwa kuna duka moja hapa Kisutu, kuna Mhindi alikuwa anakodishaga vitabu Miz and Boons na kama unakumbuka nimekugusa. Ndo nilikuwa nashindaga mimi kule naenda kubuku vitabu. Kwa hiyo nilikuwa nasoma anything ambacho ninaweza kukisoma. Sasa hivi maisha yamekuwa rahisi. Kuna internet. Unaweza ukasoma ukiwa nyumbani, huhitaji kumove. Kwa hiyo nikiwa pale nikaa natafuta kazi eneo ambalo ninaweza pia kutumia passion yangu ambayo ilikuwa ni masoko. Kwa hiyo nika apply sehemu nyingi, sehemu nyingi nikapata. Kati ya sehemu nilizopata ni pamoja na benki ya CRDB. Kwa hiyo nikawa na ana do nichague ipi. CRDB wakati ule mwaka 2000, 2001 walikuwa wanabadilisha majengo yao wanayajenga. Na kwa kuwa mimi nilikuwa nashinda pale British Council, walikuwa pia wana renovate lile tawi la Holland House ambalo ni karibu. Kwa hiyo nikaangalia nikasema hao lazima wana hela. Kwa sababu ilikuwa sio kawaida Tanzania watu kurenovate majengo. Kwa hiyo nikasema wana hela na thinking yao ni tofauti. Wana spend hela kwa ajili ya kutengeneza maeneo. Kwa hiyo nikasema hawa ni forward looking na ndiko nikakupenda kufanya kazi. Kweli nikaja 2001 nikaajiriwa kama relationship manager corporate clients, afisa mahusiano, meneja mahusiano wateja wakubwa. Nikapangiwa tawi la vijana Lindi na Mtwara. Kwa hiyo nilikuwa naenda sana Lindi na Mtwara, na Lindi na Mtwara ilinifungua vitu vingi sana, hasa katika eneo ambalo nitaenda kulizungumzia La wanawake. Biashara kubwa ambayo tulikuwa tunaipata kwa wateja Lindi na Mtwara ilikuwa ni korosho, na kulikuwa kuna viwanda ambavyo na wanunuzi wakubwa na viwanda ambavyo vilikuwa vinanunua kwa wakulima na kuziprocess zile korosho, either kwa kuzisafisha tu na kuzipaki na kuziuza nje au kuzitengeneza kabisa, kuprocess ile first stage na kuzipaki na kusafisha nje, na nyingi zilikuwa zinapelekwa India. Lakini nilikuwa nikienda kwenye yale magodown, nikienda katika yale mashamba wanaokota na kusafisha na kutoa ni nini, kundi kubwa lilikuwa wanawake ambao kwa kweli riba yao ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo nikaanza kuona na kuona nafasi tofauti ambayo mimi nimejaliwa, kwa sababu nilikuwa natoka Dar es Salaam tunaenda Lindi na Mtwara miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo nafikiri unanielewa ninachokisema. Kwa hiyo mazingira yalikuwa tofauti. Nilipokaa pale, nilipofanya kazi yangu, ikatokea nafasi ya manager masoko kwamba iko wazi. Tulikaa kama kundi, wakasema hii inakufaa. Kama vile nilivyochaguliwa kuwa head girl, kuna watu walisema hii inakufaa.
Wanakuambia wewe sasa.
Unaweza ukafikiria ni nani kati ya watu walioniambia hii nafasi inakufaa?
Abdul Majid.
Exactly. Mimi na Abdulmajid Musa Nsekela na wengine tulikuwa wote. Wao walikuwa mabosi wangu kwa sababu mimi nilikuwa nimeingia. Waliniambia sisi tunafikiri umeneja masoko unakufaa.
Lakini wewe mwenyewe ulikuwa unajisikiaje unapo
Nilikuwa naipenda, na nikiwa pale actually nilikuwa mwanamke peke yangu. Lakini kuna kitu ambacho wanawake huwa tunajiulizaga maswali mengi sana. Wanaume ni more bold, they go straight, lakini mimi naambia, mimi naipenda lakini alafu unapoenda unaambiwa wameomba na watu kutoka Kenya na watu kutoka huku. Kwa hiyo ka confidence kidogo kanashuka, unaanza kujiuliza. Lakini walikuwa cheerleaders wangu, walikuwa champions wangu, walikaa na mimi, tulidraft barua pamoja na kuniandaa, yani wameniweka kama unavyonipiga interview hapa, huku kakaa Abdulmajid Nsekela, Eric Maro, Bruce Mwile, wanakuandaa kwamba kukupa confidence ukifika kwenye interview ili uweze kuwa na confidence na kuweza kujibu.
Unakuandaa?
Kwa hiyo unauliza maswali mengi, unaweza sio kama walikuwa wanajua, yani wanakuuliza kitu chochote, tueleze kuhusu benki, tueleze kuhusu nini nini. Kwa hiyo ile inakupa confidence kwamba nimejiandaa, ninaenda. Na kweli nikaenda kufanya ile interview na nikapita, nikapata nafasi ya manager masoko. Sasa uliniuliza safari yangu ilianzia Swaziland, Mbabane au ilianzia wapi? Kwa kweli nilipopata nafasi ya kuwa manager masoko ndipo safari yangu ilipoanzia. Kwa sababu ni kama vile unatolewa sehemu alafu unaachwa pap. Sikuwa na manyo, sikuwa na kichochote, kwa sababu nafikiri kila mtu alikuwa ananijua kuliko nilivyokuwa ananijua. Kila mtu alikuwa na confidence. Kwa hiyo sasa, hii Tuli, hii ataweza, hii Tuli ataweza. I go like, he? Kuaminiwa na nini? Kwa hiyo nikaanza na mimi kwa kukimbia. Na pale tulianza tu kama manager masoko, nikaijenga ya ile idara mpaka ikawa kurugenzi kwa kuongeza maeneo mengine ambayo tulikuwa tunafanya. Kwa mfano tulikuwa tunatengeneza bidhaa. Kwa kati ya bidhaa ambayo nilitengeneza, ambayo kutokana na vitu nilivyokuwa naviona, nilitengeneza bidhaa ya Malkia ambayo ilikuwa bidhaa maalum kwa ajili ya wanawake. Of course ilikuwepo Junior Jumbo, ilikuwepo Skola na bidhaa nyingine, lakini sasa naenda katika eneo ambalo tunalizungumzia leo. Tulianza na Malkia. Wakati tunatengeneza bidhaa ya Malkia, na benki na yenyewe ikawa inaangalia jinsi ya kuwakopesha wanawake wajasiriamali
Hii Malkia ilikuwa ni mradi wa kutoa mikopo yenye
kwa ajili ya kuwawezesha wanawake kujiwekea akiba, lakini pia kukopa. Okay.
Wanawake wengi walikuwa hawana eneo ambalo ni la kwao ambalo wanaweza kaweka fedha ikawa inakuwa, ukiachia ile savings ya kawaida
Nitarudi hapo kwa upande wa wanawake, lakini ulivyoniambia kwamba katika ni wanaume ndio walikuhanikiza pengine au kukutia moyo ili katika jumuiya ambayo tunaishi ambayo bado ina mfumo dume ingawa kidogo watu wameanza kuelewa, uliwahi kupata changamoto yoyote wewe kuambiwa kwamba bwana wewe ni mwanamke huko hufai kuwa hapa?
sana. Kikawaida watu hawasemi kwa maneno, lakini wanafanya kwa vitendo. Kwa hiyo mtu anaweza tu labda akawa anakwamisha kazi yako, au anaifanya very slowly, au anakuwekea tu, yani unajua kwa mfano, nachukulia tu mfano semi kama inatokea hapa benki, lakini kuna procedure anaongeza nyingine katikati ili kufanya tu kitu chako kisiendelee. Mimi hiyo nachukua very positive kwa sababu inani energize. Hasa nikijua kwamba unaongeza hurdles au unaweka vihunzi ambavyo havitakiwa kuwepo. Kwa hiyo kama siwezi kukiruka nitakikwepa, kama siwezi kukikwepa nitapita chini, kama siwezi kupita chini nitakisukuma. Maana yake ni nini? Kwamba unapopata changamoto lazima kuna sehemu kuna mwanga. Kwa hiyo kama uliwezi kulisukuma wewe mwenyewe, una timu. Unaita timu, tuna hili jambo tulifanyie. Na hata tunapozungumza tunamzungumzia Tully leo. Lakini Tully nafikiri nilikuwa nakwambia Tully ana timu. Na katika timu, talent za watu wako, uwezo wa watu wako ndio unakusaidia wewe kusogea. Kwa hiyo unamwambia okay, labda nikilisukuma mimi linaweza likakwama, unamkabidhi mtu mwingine, unaambia naomba ulikimbize hili. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kuwa wewe unatakiwa uwe strategic, ujue mazingira yako na uweze kutafuta solution, kwa sababu ukilalamika tu then kila mtu anajua kwamba huyu mlalamishi, lakini wakiona vitu vinasogea then naturally hata mtu akinani na watu wengine wanasema ah, lakini hiki fulani atakisogeza, hiki fulani atakisogeza, then maisha yanakuwa marahisi. Na timu ikiona vitu vinasogea, na wao wanakuwa energized, wanakuwa na more passion na vitu vinasogea.
Maanake nauliza hivi, mwaka 2001 2021 wakati Dr. Samia anaingia madarakani, nilimuuliza kwamba kuna watu bado wana wasiwasi kwamba wewe ndio mkuu wa nchi, akaniambia ndio, kuna watu nikiwatizama najua wanatizama wanasema
Lakini naamini na wao hawakumwambia straight.
mwambie. Tuangalie sasa hii tuzo yako zaidi umepata kutokana na miradi mingi ambayo imegusa wanawake. Ni zile safari za Lindi na Mtwara ndo zilikuweka karibu na miradi ya wanawake au ni kitu ambacho ulikuwa nacho tangu ukiwa Kifungilo?
Kwa kweli safari za Lindi na Mtwara zilinifungua sana, na nilipokuja kuwa meneja na mkurugenzi wa masoko nikaanza kutembea Tanzania nzima, nikaona maisha tofauti, yani kuna Dar es Salaam alafu kuna sehemu nyingine. Mimi kwa imani yangu nikajua kwamba kuna sababu Mungu ameniweka hapa na mimi nina cha kwangu kidogo cha kuchangia katika bahari kubwa. Kwa hiyo mbali ya kuanzisha ile product ambayo ni ya wanawake, lakini katika kile kitengo ile 1% ambayo inatengwa kwa ajili ya kusaidia jamii, nikahakikisha kwamba 80% ya 1% inaenda katika kuwasaidia wanawake. Na katika sehemu kubwa ambayo nilikuwa naiona wakati ule, na ukumbuke ndo nchi yetu na yenyewe ilikuwa inakuwa, ilikuwa ni huduma za uzazi za wanawake. Kwa hiyo fedha zile tukawa tunazitumia kujenga wodi za wazazi pamoja na watoto ili at least katika lile eneo tuweze kuwasaidia. Lakini mbili, tukawa tunaweka katika elimu, kwa sababu nikiwa kama mkurugenzi zile fedha walizonipa na sera wakanipa kuitengeneza, ambayo kwa kweli bodi yetu wali-approve, nikahakikisha kwamba tunaangalia zaidi elimu pamoja na afya, na afya ya mama na mtoto ndio nikaipa kipaumbele, pamoja na elimu, kujenga mabweni ya watoto wa kike, kujenga madarasa ili na wao wapate opportunity na kutoa awareness kubwa.
Kwa hiyo hii nikalifanya nikiwa mkurugenzi wa masoko, uwekezaji kwa jamii pamoja na ile ya utengenezaji wa bidhaa kwa ajili ya benki. Mwaka 2018 Abdulmajid ambaye tulikuwa tunafanya naye akiwa bosi wangu akapata kuwa mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB. Akabadilisha mfumo wa benki na kuleta vitu vingine vipya. Nikahamishwa kutoka masoko nikapelekwa kuwa mkurugenzi wa corporate affairs, mahusiano ya jamii. Wakati wa kutengeneza strategy, katika vitu tulivyotengeneza strategy, wazo moja ilikuwa ni kuwa na foundation. Lile wazo lilipokelewa,
Wewe ndio ulitoa.
lilikuwa katika strategy yangu ya DCA, lile wazo lilipokelewa na namkumbuka mkurugenzi mtendaji Abdulmajid Nsekela alisema hili Tully ataliweza kwa sababu ana passion na wanawake, tukimwacha huku benki atatufilisi. Alikuwa anafanya as a joke. Kwa hiyo mimi kwanza ni shukuru bodi ya wakurugenzi ya benki ya CRDB kwa kukubali lile wazo. Nimshukuru sana Abdulmajid kwa kuniamini kuanzisha hiki chombo kipya ambacho lilikuwa ni mpaka leo bado ni wazo jipya sana katika sekta yetu ya fedha na hasa kwenye benki. Wazo hili linatekelezwa zaidi Far East, Thailand, Indonesia, Malaysia, kwa sababu benki ndio kitu ambacho wanakifanya na baadhi ya mawazo ya kujazilizia tuliyapata kule. Naishukuru na Benki Kuu kulikubali hili wazo japokuwa lilikuwa ni wazo jipya. Na hii sasa ndio ikanipa nafasi ya mimi pamoja na team pamoja na bodi yetu mpya ambayo tunaongozwa na Martin Warioba sasa kuanza kutekeleza yale mawazo ambayo tuliyafanya. Na utekelezaji wake wazo hili ni kuwawezesha wanawake na vijana kiuchumi. Tunawawezeshaje sasa? Kwanza kwa kuwapa elimu ya fedha, pili kuwaunganisha katika mifumo ya fedha ikiwemo benki, na tatu kuwapa mitaji wezeshi ili kukuza zile biashara zao. Na hili tumelifanya katika kipindi cha miaka miwili. Katika kipindi cha miaka miwili tumeweza kuwafikia wanawake na vijana zaidi ya milioni 1.
Hongera sana. Hizo kazi zote ndio zimeenda zikaleta hii tuzo ambayo umepewa. Wameona kazi ambayo umeifanya Afrika nzima, ukachomoza wewe mwenyewe. Unahisi pengine umetekeleza robo ya kile ambacho kilikuleta duniani? Maana najua hauishii hapa wewe.
Mimi kama Tully bado nina ndoto kubwa. Ninaamini kuna mengi ambayo tunaweza kuyafanya. Moja, tukizungumzia upande wa wanawake na vijana. Hawa wanawake na vijana ndio asilimia kubwa ya nchi yetu. Nafahamu serikali na hasa kupitia wizara mbalimbali na yenyewe inawekeza sana kwa wanawake na vijana, lakini najua bado na sisi tuna nafasi kubwa ya kuongezea pale. Wanawake duniani kuna fedha nyingi sana ambazo tukiziweka vizuri zinaweza zikaja na zikasukuma uchumi wao. Vijana ambao sasa hivi wana changamoto ya ajira, kupitia ubunifu na zile kampuni changa, zile startups, tunaweza tukawasaidia sana wao wakaweza kuajiri vijana wengine na wakawa kampuni ambazo ni kubwa na zijazo. Kwa hiyo tuna program nyingi sana ambazo kwa kweli tukizitekeleza na ambazo na sisi hapa sasa hivi tunazifanyia kazi, tutaujenga uchumi wetu kuwa ni uchumi wa viwanda vidogo vidogo, kampuni nyingi zinazojitegemea, vijana wakiajiri vijana wao, wanawake wakiajiri vijana na wanawake wengine, na uchumi wa binafsi, yani private sector, ukawa ni mkubwa sana kuliko sasa hivi ambavyo tunategemea sana serikali iweze kuajiri labda na kutoa biashara Kwa kila mtu, jambo ambalo haliwezekani na tunaitakiwa tuisaidie nchi yetu. Na kikubwa zaidi, hiki kinachofanyika kitaenda kuongeza pato la taifa, na kwa kufanya hivyo walipa kodi wataongezeka na nchi yetu itaweza kufanya miradi mingine mikubwa na mingi zaidi ambayo itakuwa na manufaa kwa Watanzania wote.
Muda umetupa mkono hapa. Miaka 5 kutoka leo, Tuli tunamuona wapi?
Miaka 5 kutoka hapa, Tuli atakuwa ameikuza CRDB Bank Foundation kuwa moja kati ya makampuni makubwa.
Yeye mwenyewe Tuli atakuwa wapi?
Atakuwa CEO wa CRDB Bank Foundation.
Safi.
Atakuwa CEO wa CRDB Bank Foundation ikiwa kati ya kampuni tanzu imara za benki ya CRDB. Unajua CRDB, Abdulmajid Musa Nsekela yeye ni mkurugenzi mtendaji Group CEO wa kundi.
Na makampuni
Chini ya kundi tuna kampuni tanzu, na hizi kampuni tanzu zote ni zile kampuni tanzu ambazo zinafanya faida. Mimi niko katika kampuni ambayo inaleta impact katika nchi yetu na direct kwa wanawake na vijana, lakini pia katika kuisaidia serikali kuongeza pato la taifa letu, kuleta ajira na kukuza biashara za wanawake.
jamii.
Kwa hiyo tunataka impact yetu iweze kumfikia kila mwanamke, kila kijana katika nchi hii.
Una ndoto zote za kuingia kwenye siasa? Kwa sababu jinsi unavyozungumza, unazungumza kama mwanasiasa.
Mwaka uchaguzi tumechelewa.
Asante sana Tuli kwa muda wako, shukrani sana.
Nashukuru, asante kwa nafasi hii. Ninashukuru sana kwa ushirikiano ambao mnatupa. Kwa kweli katika pia watu ambao natakiwa niwashukuru ni sekta yetu ya media. Wamenilea, wamenikuza, wamenisaidia mimi kufika hapa nilipo, kwa sababu sauti hii isingeweza kusikika, hata dunia isingeweza kuniona kama media yetu isingeweza kuniposition. Nawashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.